Naam, mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ambapo tunaendelea kukupasha taarifa kutoka hapa ndani ya LookUP TV. Gavana wa Kakamega Fernandez Barasa ametoa wito wa amani kwa Wakenya wote wakati ambapo mahakama ya upeo inatarajiwa kutoa uamuzi wake wa kesi ya uchaguzi wa urais hiyo kesho. Aidha, Barasa amewataka viongozi wa kanisa kuendelea kuhubiri amani. Hebu na tupate alichokisema leo.
Najua tuko na imani hapo kesho, najua tuko tunangojea kwa hamla sana uamuzi wa mahakama ya juu, kwa sababu tunajua Wanakenya wote wamesubiri sana. Sisi kama viongozi, ningependa kuwaomba tuwe na subira na uamuzi wote ambao utatoka hapo kesho kwa mahakama ya juu. Sisi kama viongozi wa Azimio tuko tayari kukubali uamuzi wa mahakama ya juu, kwa sababu lazima tuwe na amani, and where there is peace there is development. Shina kwenu. So nyinyi kama Wakristo wetu na pia padri wetu, makatekista wetu, mabuda, ningependa kuwaomba tuendelee kuombea nchi yetu, tukuwe na amani na tuendelee kuombea wale majudges wetu saba ambao hapo kesho watakuwa wanatoa uamuzi wa kesi ambayo iliwakilishwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo tuwe na subira, na mimi najua baada ya kesho tutaendelea kuwa kama mandugu na madada ili tusonge mbele, tusonge mbele.
Through the streets of Central Park in New York.